Mungu. Ipo nguvu ya Mungu inashughulika na sheria zote za kiroho, na sheria zote za kiroho, na mazuio yote ya kiroho. Rikarabosaka linderebosaika rikarabosaka, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Kila nguvu za giza zilizofunga hatua zake, anashindwa kupiga hatua kwenye utumishi wake, anashindwa kusonga mbele, anashindwa kusonga mbele. Hilo zuio linalozuia asipate kazi, mahali popote walichafua nafsi yake, anapoingia kuomba kazi anakataliwa, anapoingia kuhitaji kazi anakataliwa. Katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu kwenye nyayo, nguvu ya Mungu kwenye nyayo. Mungu wa Israeli, wewe ulioambia wana wa Israeli, natuma utiisho, natuma utiisho, natuma utiisho. Utiisho wako kwenye nyayo za wana wa Israeli ndio uliosababisha bahari ya Shamu ikatindika, Yordani ikatindika, wana wa Israeli wakaingia na kumiliki, wana wa Israeli wakatawala. Achilia nguvu za Mungu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu kwenye nyayo zake, mahali popote anapokuwepo, akafanye vikafanyike, akauze vikauzike, akauze vikauzike. Baba, akalime vikalimike, akalime vikamilimike, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Ndio naona watu ambao wamewekewa zuio, wamewekewa zuio, wamewekewa zuio, wamewekewa zuio juu ya ujenzi, wamewekewa juu ya ujenzi, wamewekewa zuio juu ya ujenzi. Kila akitaka kuanza ujenzi kuna mambo yanajitokeza ili asipige hatua ya kujenga. Oh, kuzimu, ondoa hilo zuio, ondoa hilo zuio. Sikia neno la Bwana. Neno la Bwana linasema kuwa nasi tutajenga na kukaa ndani, tutajenga na kukaa ndani, tutajenga na kukaa ndani. Rika rabasaka, hilo zuio lililowekwa kwenye nyumba yake ili ishindwe kuishi akamia akaishi, hilo zuio lililowekwa kwenye maisha yake, awe mpangaji asijenge. Rika rabasaka, ipo nguvu ya Mungu kwenye nyayo, nguvu ya Mungu kwenye nyayo inashughulika na mazuio, inashughulika na mazuio, inashughulika na mazuio. Oh, hata wana wa Israeli waliambiwa tuone Israeli kama watapita, wakaona Israeli wapo ng'ambo, wakaona Israeli wameingia, wakaona Israeli wanamiliki. Rika rabasaka rinderebosiki rika rabasaka, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu kwenye nyayo, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Muda mwingine anasikia miguu kuwaka moto, anasikia moto. Hiyo ni mioto ya kichawi, hiyo ni mioto iliyofunga miguu yake, iliyofunga miguu yake. Kila kamba, kila kamba, Roho wa Bwana yu juu yangu kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru, kuwatangazia mateka uhuru, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Walichafua miguu yake, miguu yake, roho za kukataliwa. Mahali anapoenda popote anakataliwa, mahali anapoenda popote hatakiwi, mahali anapoenda popote hatakiwi. Walichafua miguu yake. Leo naachilia damu Yesu kwa ajili ya utakaso, damu Yesu kwa ajili ya kusafisha kila uchafu uliowekwa kwenye miguu yake. Nasafisha miguu yake, nasafisha nyayo zake, naachilia nguvu za Mungu tena, nguvu za Mungu tena, nguvu za Mungu tena, nguvu za Mungu tena. Mungu uliyesikilizisha kishindo kwa wakoma wanne, Washami wakakimbia, Washami kwa wakakimbia. Ndipo Mungu unapoachilia nguvu za Mungu kwenye nyayo zake, nguvu zako kwenye nyayo zake, nguvu zako kwenye nyayo zake. Wanaompinga kwenye biashara wakakimbie, e Bwana, wanaompinga kwenye kazi zake wakakimbie, e Bwana. Nguvu za Mungu,